Za nusu fainali. Umevionaje vikosi hivi?
To me naweza kusema kwamba Simba ndio inaonekana kama ina faida kuwa imebadilika sana. Ukiangalia kwenye game mbili tatu zilizopita Simba imebadilika sana. Hata katika mechi ya Simba dhidi ya Azam iliyopita katika ligi, nadhani uweza kuona jinsi gani Simba ambavyo ili outshone Azam. Ilikuwa ni moja kati ya mechi ngumu sana kwa upande wa Azam ambayo haikuweza kufanya chochote mbele ya Simba, pamoja na kwamba walipata bao la usema ile consolation goal. Lakini kwenye fainali hizi za michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, Simba imekuwa ni moja kati ya timu ambazo katika mechi iliyopita imeonyesha kiwango cha hali ya juu kweli kweli. And I believe kwa sababu Azam kulikuwa kuna surprise package ya Azam kuifunga Young Africans, kwa sababu wengi waliona kabisa Azam wanaweza kutoka na fainali ingeweza kuwa Simba na Yanga. Simba hawezi kuja tena kitoto. Nadhani utaenda na ile gia nyingine mara mbili zaidi ile gia ambayo ulikuwa nayo katika mechi iliyopita katika hatua ya nusu fainali. Namungo sio timu ndogo, Namungo ni moja kati ya timu nzuri sana katika ligi na wachezaji wazuri sana. Depend na watu wanaamkaje katika hiyo siku. Lakini Azam naamini watacheza katika mazingira yoyote ambayo wanataka, kwa sababu fainali ni fainali, chochote kinaweza kutokea. Lakini ukiangalia tu kwenye makaratasi unaweza kuipa nafasi kubwa sana Simba kwamba wao wataweza kuibuka na ushindi katika mchezo kwenye makaratasi. Football ni football, fainali ni fainali, lakini kimtazamo haraka haraka unaiona hivyo, hasa katika mechi iliyopita.
Ukimtazama mwalimu wa Azam ni kama ameibadilisha ama ameanza kuibadilisha AZAM FC, Jemedari Said.
Yeah, ni kweli kwa sababu kama kuna timu hasa hizi zilizotoka bara huku kwenda kwenye mashindano haya kule Zanzibar, timu ambayo ilikuwa na kiwango kizuri kabisa kupita timu zingine ilikuwa ni Young Africa. Yanga ambayo performance yake ya msimu huu ilikuwa nzuri sana. Simba ilikwenda ikiwa na performance mchanganyiko ambayo hata wana Simba wenyewe walikuwa waamini kwamba bado timu yao haijafikia kwenye ile peak. Walishaanza kuzungumza baadhi ya wachezaji kwamba wanaweza wakaondoka, akiwemo Pape Sakho, kulikuwa anatajwa, tumeona kina Nyoni yule mwingine ameondoka, na kila mtu alikuwa na complain kiwango cha Simba kwamba hakijafika kwenye level ile ambayo Simba imekuwa imeseti standard yake.
Duncan.
Azam kadhalika kwenye mechi 11 za ligi ilikuwa tayari washafungwa mechi 4, wamefungwa na Young Africa, wamefungwa na Simba na wamefungwa katika mtindo ambao haukuwa kuridhisha wa kufanya iwe klabu kubwa, tayari wameshaondosha mwalimu. Kwa hiyo mashindano haya yameisaidia zaidi kwangu mimi, yameisaidia zaidi Simba na Azam kurudi kwenye level ambayo ndiko hasa wanastahili kuwepo.
Ndio.
Lakini pia mashindano haya itakuwa yameisaidia zaidi pia Young Africa kuwastua kwamba pamoja na performance yenu, kumbe kuna watu wanaweza wakabadilika wakaja kwenye performance nzuri na wakawatoa kama ambavyo wao wamekuja kutolewa na Azam. Kwa hiyo mechi ya leo kwangu mimi, watu hasa ambao hawana cha kupoteza ni Azam, kwa sababu tayari wao wanahesabika kama underdog kwenye mechi hii, lakini pia kwenye mechi kubwa na Simba washafungwa mechi iliyopita, washafungwa na Young Africa. Kwa hiyo kila mtu anaiona kama timu ambayo inakwenda kupoteza. Ni hatari kucheza na timu ambayo haina kitu cha kupoteza, kwa sababu vijana baada ya kupata confidence walivyowatoa Young Africa, leo wa kina Tepsi wanajiuliza so what kama umecheza na Young Africa na umewatoa, halafu Simba, kwa hiyo nini kwani tunaweza kupoteza kitu gani? Na hakuna ambaye alipredict sisi tunaweza tukafika hapa. Kwa hiyo tunaweza tukapigana katika namna tunayoiweza na tukafika hatua ya kuweza kuwa mabingwa. Lakini Simba kwa performance walioonyesha siku na Namungo, na wenyewe wanataka kuisimamia pale, kuonyesha Watanzania kwamba tumerudi kwenye viwango vyetu na sasa ndo wakati wa kuchukua kikombe na historia iandikwe, kwa sababu Simba wanawafuatia Azam kwa kubeba kikombe hiki mara tatu.
Kabisa.
Azam wamebeba mara tano, wakibeba leo watakuwa 4-3 au watakuwa ni 3-6.
Nafasi kubwa unaiona kwa nani? Oscar, Azam, Simba.
Nafasi kubwa naiona kwa Simba kutokana na kiwango ambacho wanakionyesha na katika kipindi cha hivi karibuni na hasa miaka hii mitatu minne, sijawahi kuiona Simba iko serious na michuano ya Mapinduzi kama ilivyo this time. Kwa aina ya wachezaji ambao wamekwenda, kwa sababu tumezoea kwenye michuano ya Mapinduzi Simba sehemu kubwa ya kikosi cha kwanza, wachezaji wa kikosi cha kwanza walikuwa wanapewa mapumziko, wanakwenda kupumzika. Wachezaji ambao hawakupata nafasi kwenye Premier League na michuano mingine walikuwa wanajumuishwa kuelekea kwenda kushiriki kwenye michuano hii ya Mapinduzi. Lakini ukijaribu kutazama ile lineup ambayo ilicheza dhidi ya Namungo, possibly ndio lineup ambayo inaweza ikaanza pia Kwenye michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo iko mbele kwa Simba. Kwa hiyo to make story short, kwa swali lako liloniuliza, na iona Simba ikiwa na slight advantage kwa Azam FC kwenye mchezo huu leo.
Lakini Azam FC pia unaiona imebadilika kwa kiasi fulani mpaka sasa kwa baada ya kupata mwalimu.
Azam imebadilika. Kuna vitu viwili tunu.
Ndio.
Kuna Azam iliyokuwa chini ya kocha George Lwandamina na Azam hii ya sasa.
Yeah.
Kuna mabadiliko makubwa na kuna improvement kubwa. Lakini improvement ya kwenda kushindana na Simba hii ambayo nimeiona na kwa quality ya kwake, of course mpira unadunda kama ambavyo Maeso amezungumza.
Kabisa.
Azam anaweza akafanya vizuri kwenye mchezo huu wa leo, na kwa sababu hili ni kombe ambalo anafahamu namna ya kulishinda. Ni mtu ambaye amelishinda mara nyingi, anaweza akashinda. Lakini mabadiliko aliyokuwa nayo bado hayafikii quality aliyokuwa nayo Simba.
Haya, tusubiri na tuone pale kunako fainali hiyo nani atachukua ndoo hiyo ya michuano ya Mapinduzi.
Sawa. Saa 2:15 usiku wa leo.
Ndio Amaan Stadium pale, ha?
Kabisa kabisa.
Sawa sawa. Sasa sisi tunaenda kutoa kwanza mshindi wa